Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Ripoti kutoka mkoani Dodoma. Waziri wa Madini Dr. Biteko ametoa kauli katika mkutano mkuu wa 24 wa Chama cha Wanawake Wachimbaji Madini Tanzania TAWOMA, ambapo amesema wanawake wana nafasi kubwa katika kuitumikia sekta ya madini nchini kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Amesema Wizara ya Madini itahakikisha kazi zote zinazohusika kwenye mchakato wa madini kuanzia uchenjuaji pamoja na utafiti lazima washirikishwe wanawake. Mbali na hayo, pia amezitaka taasisi za fedha zikiwemo benki kuwakopesha wachimbaji wadogo hususan wachimbaji wanawake, kwani fedha ziko salama na asilimia kubwa ya wanawake wapo kwenye vikundi vya vikoba.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais, na wakati wote dua yangu na maombi yangu kwa Mungu, ninatamani sana isitokee hata siku moja Mheshimiwa Rais kitike kuniteua. Ninatamani mimi pamoja na wenzangu waliotuteua tufanye kazi yake hii kwa uaminifu, kwa uadilifu, tena bila kumwonea mtu na bila kuweka urasimu. Pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuteua viongozi wengine Wizara ya Madini. Wa mipango duniani, wanapopanga mipango, jambo la kwanza wanaloangalia kabla ya kitu chochote, wanaangalia jambo ambalo ukilipanga litanufaisha wengi au ukilitekeleza wengi watanufaika. Watanzania wote kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 inaonyesha wanaume sisi na kina Ndunguru tuko 21,869,999, lakini wanawake wako 23,058,933. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba katika Watanzania 100, Watanzania 52 ni wanawake na Watanzania 48 ni wanaume. Sensa hiyo imeonyesha katika kaya zote tulizonazo hapa nchini, kaya 100, katika kaya 100, kaya 33 zinaongozwa na wakina mama pekee. Kaya nyingine chache sana zinaongozwa na wanaume, lakini nyingi ni wanaume na wanawake. Sensa imeonyesha vile vile kwamba katika kaya ambazo wanaongoza wanawake, wingi wa watu kwenye familia ni mkubwa kuliko kaya zinazoongozwa na wanaume, ambapo inaonyesha katika kaya moja inayoongozwa, wastani wa kaya zinazoongozwa na wanawake zina wanafamilia 7, wakati wanaume ni chini yake. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba mipango yoyote tunayoifanya sekta ya madini, tutakuwa tunatenda dhambi kubwa sana kama wanawake hawatakuwa mbele ya mtu yeyote. Ukimpa mwanamke fursa ya kufanya kazi, sifa za mwanamke zimeelezwa na vitabu vyote vya dini, na mimi sikuja kuhubiri hapa, nimekuja tu kufungua mkutano. Mwanamke ni mwaminifu, mwanamke sio mbinafsi. Akiwa na kidogo, wakati anataka kula hata pipi, huwa naona hata bungeni akifungua pocha akachukua pipi, anaangalia aliye kushoto aliye na kulia, anampa. Ukiwa na mtoto wa kike shuleni na mtoto wa kiume shuleni, watumie fedha inayolingana kwa kiasi. Mtoto wa kike wakati anarudi kutoka shuleni boarding, wa kike atarudi amenunua chocolate kwa ajili ya wadogo zake kwenye hela hiyo hiyo. Wa kiume atawaambia nauli nimemaliza, nijieni stendi mnifikishe nyumbani.
Wanawake wana bahati njema, Mungu amewaumba, amewapa vitu vya tofauti kuliko tulivyo navyo sisi wanaume. Amewapa ubongo unaoweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja kuliko sisi wanaume. Amewapa uwezo, mbali na maumbile yao ya kuwa na tumbo lenye kubeba uhai ndani yake, lakini amewapa moyo wa huruma na kujali. Ukitaka kuwa na mtu mwaminifu kwenye fedha, weka mwanamke. Sisemi wanaume sio waaminifu. Naomba nirudie, sisemi wanaume sio waaminifu. Ninasema kwa tafiti na kwa matukio tulionayo. Si sekta ya madini, nitawapeni mfano. Tunapambana na watoroshaji wa madini. Katika matukio yote toka nimekuwa wizarani, watu wengi wamekamatwa wakitorosha madini. Kumbukumbu zangu zinanionyesha katika mamia ya watu wote waliokamatwa kwa utoroshaji wa madini, wanawake waliowahi kukutwa na kosa hilo ni wanawake wawili. Sisi Wizara ya Madini, ikiwa tunataka kwenda mbele, lazima kitu fulani kibadilike, na kitu chenyewe ni historia. Kwanza tuondoe dhana ya kuamini kwamba uchimbaji madini ni kazi ya wanaume. Tuondoe dhana ya kuamini kwamba wanawake kwenye uchimbaji madini wana shughuli zao na wanaume wana shughuli zao. Ile dhana ya kuamini kwamba kazi ya mwanamke kwenye uchimbaji madini ni kugonga gonga kokoto peke yake, na kwamba leseni anayepaswa kupewa ni mwanaume na mwenye kusimamia madini anapaswa kuwa mwanaume, kwamba anayeweza kununua madini ni mwanaume, mwanamke anapaswa kuwa mhasibu wa mnunuzi wa madini, kwamba wakati wa kutoa huduma watu wa kuuza mafuta kwenye migodi wawe wanaume, lakini mtu wa kuuza mamantilie, mamalishe, soda, vitu vidogo vidogo ambavyo turnover yake ni ndogo, ndio viwe vya wanawake. Ni lazima tubadilishe narrative hiyo. Kundi la wanawake likiingia kwenye sekta ya madini, ni kwamba jamii nzima itakuwa imepata manufaa yake. Chochote watakachokipata wanawake, sio tu watalipa kodi, lakini watawekeza kwa familia zao. Mimi ni miongoni mwa watoto ambao mama yangu nikiwa mdogo aliuza maziwa kwenye machimbo. Sisi tumezaliwa kwenye machimbo. Kila mia aliyoipata wakati anauza maziwa alituletea kaptura. Katika mazingira magumu ya kusoma shule alituhudumia, na hela yoyote aliyoipata tuliiona, na hata alivyochelewa wakati fulani mto umejaa, sisi tulikuwa tunawaza mama atarudi saa ngapi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndio anakaa kwenye mioyo ya watu pengine kuliko mtu yeyote. Nimesimama hapa kama waziri mwenye sekta ya madini kuwatia moyo wanawake wa Tanzania kwamba Tanzania na sekta ya madini, ninyi mnapaswa kuwa vinara. Dhambi moja wanawake wa Tanzania mnapaswa muiepuke na muichukie. Acheni kujiona duni, jioneni ninyi mnaweza kufanya mambo. Wanawake wa Tanzania, msikubali wala msikubali wala msiridhike kwamba wakati mpira unachezwa uwanjani, ninyi namba yenu ni kusimama nje ya uwanja kuokota mipira inayotoka nje kuwarudishia wachezaji uwanjani. Aminini ninyi ndio mnaweza kufanya. Nilikwenda mahali fulani nikakuta rashi hizi zinazoibuka za uchimbaji madini, wamepangwa watu kwa ajili ya kusimamia zile rashi. Na bahati nzuri tulitengeneza kanuni tukasema sasa wasimamizi wa rashi watateuliwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya kupitia kamati zao za ulinzi na usalama. Nikaangalia toka rashi hizi zimeanza, hakuna mahali pamoja wanawake wamepewa fursa ya kusimamia. Nikawaambia, naomba wapeni wanawake nao wajaribu kupitia vikundi vyao. Wakaniambia, waziri, tunatamani tuwape lakini hawana vigezo. Nikawauliza, vigezo anatengeneza nani? Sisi. Nikasema wekeni kigezo cha kwanza, mseme anayesimamia kigezo cha kwanza awe mwanamke. Alafu wekeni mlolongo wa vigezo vingine mlivyo navyo mnavyoona vinafaa, tuone huyu mwanaume anayeweza kugeuka kuwa mwanamke kesho yake kwa ajili ya kusimamia hiyo rashi. Namshukuru Mungu, leo nimesimama hapa kwa ujasiri. Ziko rashi zinasimamiwa na wanawake na maduhuli yake yanakusanywa vizuri. Tena Tena wanawake wanaposimamia uhitaji polisi kwenda kumsimamia, fedha yake inakusanywa, unaiona kwenye akaunti kesho yake, na maisha yanaendelea. Nataka niwatie moyo wanawake wa Tanzania wachimbaji madini. Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuwaona ninyi mnashiriki kwenye uchumi wa madini. Nataka nione na mimi ninayemsaidia Mheshimiwa Rais na wenzangu wizarani kwamba kazi zote kwenye mnyororo mzima wa biashara ya madini, ikiwa ni kuanzia utafiti kwenda uchimbaji, uongezaji thamani, ukataji madini, wanawake waonekane mbele, wanafanya vizuri sana. Sisi kama Wizara ya Madini tuko tayari kuwasikiliza, tuko tayari mtukosoe. Na mimi nataka niwaambieni, katika mtu ninachukia kusifiwa, mimi nachukia kusifiwa kwa sababu sifa hulevya na sifa zinakufanya usahau wajibu wako. Sifa zinakufanya uone unastahili jema kuliko baya, wakati hata baya unalistahili kwa sababu wewe ni binadamu. Sifa zinakuondolea ubinadamu na zinakupa umungu ambao hauna, na mwisho wa siku zinakufanya usiwafikiri walio wa chini yako. Nataka niwahakikishieni mimi na wenzangu wizarani, hatutalewa sifa, hatutalewa pongezi, tutatamani tupate changamoto kutoka kwenu.